The girl Diva, the billion dollar voice, the billion dollar baby from Wasafi Media. Once again, I am honored kuwa balozi wa duka lenye utajiri wa vipodozi Tanzania, utajiri wa accessories Tanzania, utajiri wa perfume, tena zile brands zenyewe kabisa Tanzania, na saa za kike na za kiume. There's a lot of things here, makeup. Ndio maana sehemu yenyewe inaitwa Glam Beauty Makeup. Ipo Kariakoo, mtaa Livingstone pamoja na Udoe. Ukifika tu utaona duka letu lina kila kitu kizuri guys. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao kwanza nilitumia sana bidhaa za hapa kwa muda mrefu, nikajiridhisha ni bidhaa bora kabisa with skincare routine. Ngozi ikiwa inaharibika inafanya nini? I know exactly how I treat my skin here. Kuna all the products for that. So utakapofika hapo utahudumiwa kwanza, the customer care is on point na wanafanya delivery mpaka ulipo, lakini uzuri zaidi ni accessories zao. Wale wanaofunga ndoa wanahitaji crown kwa ajili ya kuvalia gauni lako, sio kwenye nywele. This is the place to be. Kwa mimi ndo balozi wao mpya, nimefurahi, I'm so honored, na nafikiri tutaitangaza vizuri zaidi ili duka letu katika level ambayo wengi hata hawakuwahi kufikiria. Tulipokuwa tunafika hapa, tumekuta watu wengi sana wana shop, wengine wakawa wanaogopa kamera, wanatoka nje, na kila mtu ananunua anachokihitaji na kila mtu anapata ile price ambayo anaweza pia akabargain. So this is the place to be, you guys. Naomba mfike mfike. Mimi kama balozi hapa nitakuwa nafika karibia kila end of the week kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu. Lakini pia kwa sababu niko na waandishi wa habari, wataniuliza maswali hapa na pale, alafu tutaweka clear. Lakini pia nitamtambulisha mdada ambaye ndio anakuwa anahudumia watu hapa, atatuambia ni kitu gani hasa wanawake wakifika wanakuwa wanakiulizia zaidi, tutamsikiliza.
Aha, na kwa upande wako Diva, sasa hivi naona ubalozi umefululiza. Hii unafikiri ni kwa nini?
Nyota tu imewaka au ilikuwa inawaka kila siku and this is the right time, labda ndio maana pia mwenyewe nafanya appearance natokea, sababu asubuhi tulikuwa kwenye Wasafi Festival, tumetoka, natakiwa niwe hapa na nimehakikisha nimefika na nafanya kazi inavyostahili, kwa sababu pia amelipa hela nzuri sana, lakini pia natakiwa niende tena kwenye shughuli ya Yanga, I'm invited. So ni kwamba mimi mwenyewe with my team and my management nimeamua tu kuanza kutoka. Unajua zamani kwa sio mtokaji. Na this time around nyota iko juu sana, like influence pia I think, kwa sababu account yangu ya Instagram ile insight followers and unfollows kwa miezi 3 mfululizo ni milioni 100 na kitu, naweza taka kuonyesha. Kwa hiyo hata watu wengine wanaofanya nao biashara wanasema unapotuposti au unapotuzungumzia tunapata sana watu, na mimi kwangu naona okay, this is part of my job, I have to do it as an influencer, so sichukulii poa hata kidogo,
Aha, Diva, unavyosema kwamba sasa hivi umeanza kutoka, zamani ulikuwa utoki, na ni kwa nini ulikuwa utoki?
kwa sababu nilikuwa na mambo pia mengi ya kipindi. I have to produce the show, I have to go host the show, kwa hiyo nilikuwa sitaki kuji overwork, lakini right now nikagundua ngoja niweke ratiba kwa ajili ya kufanya mambo mengine.
Wengi wao wanaweza wakawa wana wasiwasi, kwamba Diva, kwa sababu Diva na star, inawezekana asifanye kazi yangu ipasavyo. Labda unaweza kuhakikisha vipi kwamba hapa Glam Beauty utafanya kazi yako kwa ufasaha?
Kwanza ilikuwa tusifanye leo, ilikuwa ibidi tufanye nyuma kidogo, lakini nikamwambia lazima tufanye photoshoot, lazima tutafute banner, lazima kuna vitu tufanye kwa ajili ya sehemu yenyewe ya urembo, lazima tuangalie angle hizo. Hata photoshoot na photoshoot nimefanya ambazo nimefanyiwa full makeup ambayo inaonekana so totally different, you understand? Kwa hiyo nikaambia tusikurupuke, we need to do something good. Na leo nafikiri ratiba ilivyokuwa imenibana, still nikasema we have to go and do it, kwa sababu ya kuweka uaminifu na mtu kuona kazi yake inafanyika. Mimi sichukulii poa hela ya mtu wala kazi ya mtu. I respect mtu hustle zake, na as a brand ambassador lazima pia niwe na time ambayo nitaimanage vizuri kuhakikisha I promote kazi ambayo imenileta.
Okay, naomba nikushukuru Diva.
Thank you.
Diva, nachojua wewe ni umeolewa na Muislamu, na hasa kama ukiolewa na Muislamu ni mwanamke hasa wa Kiislamu.
Yes.
Hebu niambie kwanza umeacha kichwa wazi, sijajua maanake najua mume wako ni shehe hasa, na mume wako pia katika interview niliwahi kufanya naye alisema kwamba kitu ambacho alichokuwa akipendi ni wewe vile kutojistiri kama mtoto wa Kiislamu.
Kweli. Kwanza ile duka ni la Waislamu kabisa, wao wenyewe wanajistiri vichwa vyao. Na nafikiri the first time nimekuja hapa walichofanya haraka ni kunipa mtandio na baibui. Yes. Mmiliki halisi ameniletea baibui kutoka Arabuni na mtandio kutoka Arabuni, na nakumbuka it was Friday nilivaa. Lakini napokuwa kwenye shughuli zangu za kidiva za diva, siwezi kuvaa ambavyo mume wangu anataka.
Lazima brand yangu ibakie vile. Ingekuwa Ijumaa ya au mwezi mtukufu inaeleweka. Lakini siku za kawaida lazima brand yangu ya Diva iwe. Brand ya Diva wanachodiscuss wao ni wigi. And this is a wig, you understand?
Mhm.
Tajiri fulani hivi, mtangazaji bora mwenye hela Tanzania.
Sasa kuna kitu wanachokizungumziaga Diva hapo hapo kwenye wigi, huwa wanahisi kama wigi lako unalirudia hilo hilo. Hebu labda uzungumze.
We ni shahidi, umeona leo nikiwa nimeenda kununua nywele mpya. Ni kwamba napenda nywele zenye rangi moja.
Yeah.
Nina mawigi zaidi ya 100 actually.
Yes.
Na ukiangalia yanafanana hivyo hivyo kwa sababu I love blondie, it goes out with my skin tone. Lakini mtu akiliona anaona wigi hilo hilo moja limekaa kama hili wigi limekaa kama. Na kati ya vitu ambavyo I spend a lot of money on is wigs. Mimi nanunua mpaka wig ya shilingi milioni 5. It depends with the texture that I want. Kwa hiyo I'm like, you know what, I think I need this hair.
Mm.
Ni kwamba siku hizi waandishi anaweza kukupiga makusudi picha mbaya akapost ili yeah ya trend. Lakini the most expensive thing ambayo ipo kwenye mwili wangu dakika hii, cha kwanza wigi. Na brand yangu mimi ni ya wigi na nitavaa mawigi till the end of time. Lakini napokuwa nyumbani na mume wangu, I think yeye mwenyewe huwa anaona. He even told me, "Make me proud, make me proud," na kwenye mazungumzo yako kwenye interview. So one of the thing ambayo nafanya nikiwa nyumbani nakuwa full housewife.
Mhm.
Kabisa navaa ile saa nyingine I don't like it much but I sometimes wear it. Ile nini kinini kijora.
Mhm.
Kijora, I don't like it though, but I'm like, okay, let me just wear it nikiwa nyumbani. Lakini pia napenda mawigi mimi, nina mawigi mengi kuliko sufuria za kupikia.
Aha.
Yani ni kweli kabisa, sitaki kujificha. Na nafikiri my brand, mtu akiniona baadhi ya nywele anaona yule sio Diva, yule sio Diva, na kweli nakuwa ni mimi. Kwa hiyo nikiwa kwenye shughuli zangu kama hivi za ubalozi au ofisini, nimeenda kwenye kipindi, lazima nibakie kuwa Diva. Sitaki ku mix out my brand ya kuwa mke nyumbani, niipeleke brand ya mke nyumbani kwenye kazi zangu. No, I don't want to do that kwa sababu kazi yangu comes first, you know?
Hapo hapo Diva, sasa umesema kwamba kwa sababu ni Diva, katika kazi ya Diva ni lazima ufanye hivyo, uache kichwa wazi. Na mume sasa naye akachachamaa kama mume wa Kiislamu, akasema sasa uchagua mawili, udiva kuacha kichwa wazi na uchague ndoa yangu.
Nilishamwambia anajua. He knows what I really want. Na mwenyewe anaheshimu pia. Sasa mimi simuingilii kazi yake. Kwa hiyo ningeheshimu pia naye asiniingilie. And at some point he really supports me. Najua kwa sababu ni shehe, watu wanaongea, lakini this is my job. You understand? Kuna mtu alisema mbona Zuhura Yunus alikuwa anavaa ile? Toka mwanzo ningekuwa navaa ile, ingekuwa kawaida. Lakini tayari na brand ya yani bongo bahati mbaya fulani. Sasa nikichukua ile bongo bahati mbaya fulani nikienda kuivalisha wanavyotaka wao au yeye kwa sababu nimeolewa, itaua my brand.
Ah, bongo bahati mbaya fulani maanake nini?
Yaani mi nusu Mtanzania nusu Mmarekani. Wewe unanionaje kwani?
Ni kweli.
Kimuonekano au kiuraia?
Kimuonekano na hata yani the way I talk. Hata Kiswahili sana sio, I don't really like Swahili that much.
Yes.
Kiswahili kinakusumbua kidogo.
Sana sana. Like sometimes nikiandikiwa tangazo ambayo it's fluently Swahili, I'm like, oh my God, this is really killing me. Like I don't know what to do with this. Like, yani Kiswahili is not my thing. But I have to speak Swahili because I'm in the Bongoland. But in real life, even at home, like even my sisters, like we don't even speak Swahili much.
Ah, okay.
Kuna kipindi, kuna neno lilikuwa linanisumbua. Kung'ang'ania, something like that. Nilikuwa siwezi kusema kung'ang'ania, I was more like kung'ang'ania. So I had to practice it and get the meaning of it. Like, it is what it is.
Sasa mbona tukikusikia ukitangaza unaongea sauti moja nyororo, Kiswahili kimenyoka?
Kiswahili sio directly. Huwa nachanganya sana na Kiingereza, yes.
Changanya.
I know how to speak Swahili, not that much, but I speak more of English than Swahili.
Ah, okay. Asante Diva.
Thank you.